Nafuu hapa nchini. Rais William Ruto aliyezuru mtaa wa mradi wa nyumba wa New Capital Garden City katika jiji la Cairo nchini Misri wakati wa ziara yake ya siku mbili, amesema kufikia sasa nyumba 4,800 zimeuzwa na nyingine 1,080 ziko tayari kwa makao. Rais ameongezea kuwa nyumba nyingine 124,000 zinajengwa kwa sasa katika mradi ambao umebuni nafasi 250 za kazi kwa vijana nchini Kenya.
Today, because of the housing plan, we have created 250,000 jobs as I talk to you. And we are not only creating jobs, we are creating decent livelihoods, we are creating a robust market infrastructure, and we are making a difference in securing land for our agricultural production by avoiding land fragmentation. If you look at the Kenya Kwanza Manifesto, housing was a priority. If you look at the Azimio Manifesto, housing was a priority. If you look at the NARC Manifesto, housing was a priority. If you look at the Jubilee Manifesto, housing was a priority. But it hasn't been easy to implement that housing. It is this administration that we have bitten the bullet, and I promise you we are going to change Kenya with housing.
Naam, turejee hapa nchini. Kampuni